Karibu katika simulizi iitwayo Mgeni Mtata, na hii ni sehemu ya tatu. Mzee Ndimbo ni kama alikuwa na wasiwasi na yule mgeni wa usiku usiku. Alihofia kuibiwa godoro la mdogo wake ambaye aliondoka kwenda mjini kutafuta maisha kwa miezi 5 iliyopita. Alikuwa anainuka mara kwa mara kwenda kumchungulia mgeni kama yupo au la. Aliamka kama mara tatu, kila akienda kumchungulia anakuta kalala. Kulipokucha tu, alienda kumgongea mlango mgeni na mgeni akafungua mlango. Alikuwa amejisitiri na shuka kwa sababu nguo zake zilikuwa bado hazijakauka. Oh, kijana, umeamkaje? Niko salama mzee wangu, shikamoo. Marahaba. Mzee Ndimbo alimwangalia yule kijana ambaye sura yake ilionekana kuwa ni mpole na ni mkarimu sana. Angalia, kuna mavazi ya mdogo wangu yako hapo uvae, maana kama mnaendana miili hivi. Mgeni alirudi ndani akaangalia mavazi hayo aliyoambiwa avae. Yalikuwa ni mavazi ambayo hakuwahi kufikiria katika maisha yake kwamba kuna siku angevaa mavazi ya namna ile. Moyoni mwake alikuwa akikiri, kweli shilingi imepinduka. Hakuwa na jinsi, alivaa nguo zile kisha akatoka nje akamkuta mzee Ndimbo kakaa kwenye kijiwe cha asubuhi akipata vitamini D. Pembeni alipokuwa amekaa mzee Ndimbo kulikuwa na kiti, akachukua akakaa. Kijana, unaitwa nani? Aliuliza mzee Ndimbo. Naitwa Shabani. Oh, unaweza kuniambia jana ulikuwa umetoka wapi? Na umefikaje kwenye kijiji chetu? Ni stori ndefu mzee wangu. Kiufupi nina matatizo. Nimekimbia Dar es Salaam kwa sababu kuna majambazi wananitafuta ili waniue. Wameshamuua baba na mama yangu. Sasa wananitaka na mimi waniue. Yote hii ni kwa sababu ya mali ya mzee wangu. Bado hujanijibu swali langu. Umefikaje hapa? Shebi alijua kabisa anachokiongea ni uongo na alishajipanga kumdanganya mzee Ndimbo ili mradi apate nafasi ya kuendelea kuishi kwa mzee yule aliyempokea. Mzee Ndimbo alitaka maelezo yaliyoshiba kwa sababu kumpokea mtu bila kumfikisha kwa mjumbe au kwa mwenyekiti ni kosa kubwa. Kwa mfano, angefanya ubaya wowote, ni wazi angewajibika yeye. Ndio maana alitaka maelezo ya kutosha ili ajiridhishe kuwa yupo na mtu salama. Kijana, jieleze vizuri bwana. Shebi alikohoa kidogo kurekebisha koo yake, kisha akajipanga kunyosha maelezo ambayo hayatakuwa na ukweli ndani yake. Alichokitaka ni kupata hifadhi ya muda mrefu ili alichokifanya mjini kisahaulike. Mzee wangu, kama nilivyokuambia, natafutwa na majambazi na wanataka waniue kisa mali za baba yangu. Juzi nilivamiwa ndani kwangu, kwa bahati nzuri nilifanikiwa kutoroka. Na kama unavyoniona, sikubeba chochote kile, hata simu yangu niliiacha ndani. Nilikimbia na nguo zangu tu nilizokuwa nimevaa. Kwa nini hukwenda polisi kutoa taarifa? Mpaka sasa kifo cha wazazi wangu hakuna chochote kinachoendelea kabisa. Tunazungushwa tu danadana kila siku na wauaji wanajulikana. Ndiyo maana nilipovamiwa tu nikajua maisha yangu yapo hatarini. Nilikimbia, mwishowe nikaenda stendi, nikapanda basi ambalo sikujua hata wapi linaenda. Sikuwa hata na nauli, nikashushwa porini. Nikajikuta nimefika kwenye hiki kijiji. Naomba nafasi mzee wangu, ninusuru roho yangu, wataniua. Walau nipotee kwa muda ili wanisahau.
Shebi aliongea kwa hisia na kumfanya mzee Ndimbo amwamini. Shebi alimwaga machozi kama mtoto. Mzee Ndimbo alimwangalia, bado hakuonyesha kama amekubali au la. Bila kusema neno lolote, aliinuka akaingia ndani na kumwacha akiwa kwenye maswali mengi. Hakuelewa kama amekubaliwa au la. Alichofanya ni kuendelea kuyavuta machozi kwa nguvu na kulia kwa hisia kali, yote ni kuonyesha aonewe huruma ili aendelee kubaki hapo. Mzee Ndimbo aliingia ndani, aliporudi alitoka akiwa na familia yake yote, yeye na mkewe na mabinti zake wanne. Alipofika akaketi kitako, akakohoa kidogo, kisha akamwangalia Shebi ambaye alikuwa kama mfungwa anayesubiri hukumu ya mwisho. Shabani. Naam. Naitwa Mzee Ndimbo. Huyu ni mke wangu na hawa ni mabinti zangu. Historia yako imenigusa na nimeamua kukufanya mmoja kati ya familia yangu. Utaishi hapa mpaka pale utakapoona hali imekuwa shwari na utaondoka. Asante sana baba yangu, sijui ni kushukuru vipi, alisema Shebi huku akionyesha furaha kiasi anataka kupiga magoti kabisa kushukuru kupokelewa katika familia ile. Usijali kijana, huna haja ya kushukuru kiasi hicho. Cha msingi na cha kuzingatia ni heshima tu, kuniheshimu na kuwaheshimu dada zako. Basi pia usisahau hii ni Sumbawanga. Baada ya utambulisho ule, Shebi aliingia kwenye kile kijumba alichokuwa amepewa. Alipofika akaanza kurukaruka. Alifurahi sana kuruhusiwa kukaa pale. Oh, afadhali nijifiche kwanza huku, maana moto niliowasha mjini hauzimiki leo. Ila nitulie sasa da. Funga zipu Shebi. Shebi aliongea hivyo akiwa katika kile kijumba alichopewa hifadhi ili akae mle. Huo ndio mwisho wa sehemu ya tatu wa simulizi yetu iitwayo Mgeni Mtata. Itakuwaje katika sehemu ya 4? Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5 ili kupata mwendelezo wa simulizi hii. Asante.